E bwana, mambo vipi? Karibu tena tuweze kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari hiyo. Basi nakuomba tugusa neno subscribe ili ujisajili na uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na pia utajiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa katika masuala ya habari za michezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Basi baki na sisi hapa hapa tu kwa kugusa neno subscribe ambalo litakufanya upate habari zetu zote kupitia simu yako ya mkononi, yaani notification kwa kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Cha msingi tu gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na masuala ya kiusajili ambayo yanakwenda kuanza siku za hivi karibuni. Kumbuka usajili wa dirisha dogo ambao unatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi, nani kashusha chuma, nani kapigwa, basi stori zote hizo unazikuta hapa hapa katika channel yako hii habari za michezo na burudani. Hivyo subscribe ili usipitwe na habari zetu. Bwana, inaelezwa kuwa winga wa Azam FC Gibril Sillah anaelekea kumaliza mkataba wake na wanalambalamba mwishoni mwa msimu huu na hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa baina ya klabu hiyo na Mgambia huyo. Taarifa zinaeleza kuwa klabu hiyo ilishamwekea nyota huyo ofa ya mkataba mnono wa miaka miwili, lakini nyota huyo hajaonyesha utayari wa kusaini kandarasi na kandarasi hiyo. Za ndani kabisa ni kuwa Simba inafuatilia kwa karibu hali hiyo na wanaweza wakamwekea nyota huyo ofa nono zaidi ya wanalambalamba endapo kocha Fadlu Davids ataruhusu nyota huyo kujiunga na kikosi chake cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaiwinda saini ya Gibril Sillah, winga huyu Mgambia ambaye anajipiga kule MC Alger na pia alikuwa ni nyota wa Azam FC. Hivyo Azam FC bado wanamhitaji nyota huyo na wamemwandalia mkataba mwingine, ila Simba wanafuatilia kwa ukaribu kabisa mwenendo wa Gibril Sillah ili kuweza kumpa kandarasi nono ambayo itakuwa imezidi ile ofa ya Azam FC na wao kumnyakua kuelekea msimu na ujao wa dirisha kubwa. Basi hizi ni habari ambazo zipo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuiwinda saini ya Gibril Sillah, winga huyu matata aliyefanya makubwa katika kikosi cha Azam FC na kuuzwa huko katika Falme za Kiarabu, na mkataba wake unakwenda ukingoni. Hivyo Simba wananyemelea ama wanaiwinda saini ya Gibril Sillah, ambapo Azam FC wao pia bado wanamhitaji na wamesema wanataka wampe kandarasi, lakini Simba huenda wakatoa ofa zaidi ya Azam FC kwa ajili ya kumshawishi Gibril Sillah kujiunga na miamba hao wa Tanzania Simba Sport Club. Basi hizi ni habari za ndani kabisa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Gibril Sillah anakuja kuungana na winga mwenzake Elie Mpanzu ambaye yeye tayari amesha saini katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, akisubiri tu dirisha dogo la usajili lifunguliwe na kuanza kuitumikia klabu hiyo. Gibril Sillah ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa sana na Simba kuelekea mwishoni mwa msimu huu kutokana na mkataba wake kuelekea ukingoni. Hivyo Simba endapo Watafanikiwa kuinasa saini ya Gibril Sillah winga wa kulia, alafu winga ya kushoto kakaa Elie Mpanzu, basi Simba itakuwa ya moto balaa balaa balaa. Hili ndo balaa jingine ambalo tunaliona endapo Simba wakakamilisha usajili wa Gibril Sillah Mgambia huyu ambaye anakipiga katika klabu ya USM Alger kule nchini Algeria. Ni nyota wa zamani pia ambaye amekipiga katika klabu ya Azam FC na Azam FC kumuuza, hivyo mkataba wake unamalizika, huku Simba wakiwa wametupa macho yao matatu wakisha kwamba wanainasa saini ya nyota huyo. Kubwa zaidi ni kumshawishi mchezaji huyo Mgambia Gibril Sillah kwa donge nono kuhakikisha kwamba anatua katika miamba hiyo ya Tanzania Simba na pasipo kurudi kule katika klabu yake ya Azam FC. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanataka wasuke kikosi ambacho kitakuwa bora katika misimu yote, na hivyo endapo ataipata saini ya winga wa kulia Gibril Sillah na winga wa kushoto yupo Elie Mpanzu, basi Simba huenda ikawa balaa, ikawa ya moto kweli kweli. Basi hizi ndo mipango ambayo inasukwa na mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata winga mwenye kiwango cha juu Elie Mpanzu, basi wanaangalia winga mwingine mwenye viwango vya juu kama Gibril Sillah Mgambia huyu ambaye anapiga pale katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria na mchezaji wa zamani wa Azam FC, mkataba kuna kwenda ukingoni msimu huu. Basi Simba wanaiwinda sani hiyo kabla Azam hawajazungumza naye kwa ajili ya kumrejesha, basi Simba waweze kupiga dili juu kwa juu. Basi hizo ni habari ambazo na kupenyezea mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii habari za michezo na burudani. Kusitu kama huja subscribe, basi gusa tu neno subscribe ili ujisajili na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, hususani masuala ya kiusajili ya dirisha dogo la Disemba ambayo tarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Basi zote stori hizo utazipata katika simu yako ya mkononi, yaani notification, na wewe itakufanya notification kukupeleka moja kwa moja katika chaneli hii na kujionea mambo yote hadharani, hususan masuala ya kiusajili. Subscribe kwa sasa ili ujisajili na channel hii na usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Asante kwa kutufuatilia. Asante pia kwa kuwa nasi. Dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi, taarifa ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi tu kwa kugusa neno subscribe.